Ile usajili ni kweli ligi inakwenda ukingoni na swala la usajili ni swala lazima. Kwa hiyo mipango hiyo yote tumemwachia Mwalimu Zahera na benchi lake la ufundi, na tumekubaliana juma lijalo tutakaa tutaongea na benchi la ufundi, wao wana mapendekezo yepi na wamemwona nani wapi. Kwa nataka tuachie wao ile mandate yote ya usajili, lakini ni wiki juma lijalo tuna kikao kati ya kamati ya utendaji pamoja na benchi la ufundi. Kwa hiyo hilo lipo na lazima tulifanye, kwa sababu ni lazima tuimarishe kikosi, ni lazima tumpe nafasi mwalimu. Kwa hiyo hilo tumeshakubaliana naye kwamba wiki ijayo tunakutana naye, atatupa yote ambayo anadhani kwamba anataka uongozi ufahamu. Hilo la kwanza naomba nimwachie mashauri hapo.
Nashukuru sana.
Endelea kiongozi. Kwa hiyo kutakuwa na kamati ya usajili.
Yeah. Okay, kamati ya usajili itakuwepo na tulikaa hapa kamati ya utendaji Jumapili iliyopita, na chumba hiki hiki tulichokubaliana ni lazima tuunde haraka iwezekanavyo kamati ya usajili. Kwa hiyo mchakato unaendelea, sio kitu rahisi, huwezi kumteua mtu ambaye hujaongea naye. Kwa hiyo mazungumzo tulishaainisha wajumbe ambao wanafaa kwenda kamati ya usajili, na sisi tulisema hiyo ni kamati ya haraka kwa sababu itasaidiana na mwalimu. Tunapokutana na mwalimu kuhusu mahitaji yake, basi lazima na kamati iwepo. Kwa hiyo kama kila kitu kitaenda sawa, kama wale wote ambao tumewapendekeza watakubali, basi ile juma lijalo baada ya kukutana na mwalimu, itakachofuata siku ya pili yake au siku hiyo hiyo itakuwa ni kutangaza kamati mpya ya usajili ya klabu. Lakini mazungumzo yameanza kwa kuwafuata wale ambao tumewapendekeza. Sasa kumpendekeza mtu akasema bwana, kwa kweli mimi muda huu nafasi sina, lazima ridhie na ujue umuhimu wa ile kamati.
Umezingatia nafasi yake kifedha ama kiufundi zaidi kwa ajili ya kumwamua yule mchezaji ambaye anahitajika?
Kamati ya usajili ina vitu vingi. Pesa sio kila kitu. Tunaangalia sana masuala hayo yote ambayo umeyazungumza. Lakini pia niseme tu wachezaji wetu wa zamani watafanya kazi kubwa sana kuanzia ligi inayokuja kufanya scouting ya wachezaji. Watapewa hadidu rejea, wataenda mikoani, watasimamia namna ya kujaribu kutambua vipaji kule na wachezaji ambao ni wazuri, kwa sababu mwalimu peke yake muda mwingine hawezi kuwaona wote. Kwa hiyo hilo nishaongea na wachezaji wale wa zamani na kamati ya utendaji ishaongea, watatumika sana msimu unaokuja kwenye kufanya scouting ya wachezaji.